3, 2024 majira ya saa 10 na dakika 40 alfajiri huko katika bonde la Ruvu, wilaya ya kipolisi Chalinze, wilaya ya kipolisi Mlandizi, mkoa wa Pwani, barabara ya Morogoro Dar es Salaam, gari lenye namba T 668 DTF aina ya Scania kampuni ya Sauli likiendeshwa na dereva aitwaye Idi Alois mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mafinga, likitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya, liligonga kwa ubavu lori la mafuta ya petroli lenye namba za usajili RAF 672N na tela lake lenye namba RL 259 4 mwisho aina ya Ho lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Rwanda likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Mshimana Musiyimana lililokuwa limesimama kupisha gari lililokuwa linakuja kwa mbele yake. Aidha, basi hilo lilikuwa limeongozana na basi jingine la Golden Deer kampuni ya New Force lenye namba za usajili T 175 DZU likiendeshwa na Barton Jacob mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Mbeya, ambapo nalo liligonga kwa nyuma basi la Sauli lililokuwa mbele yake na kusababisha vifo vya watu wawili ambao hawakufahamika majina yao na majeruhi watatu ambao ni Salim Daudi miaka 50 mkazi wa Mbozi, Farida Idrisa mwenye miaka 26 mkazi wa Tabata Dar es Salaam na Kiambile Godfrey mkazi wa Uyole Mbeya. Baada ya ajali hiyo, jeshi la polisi wakiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa katika harakati za kuwatoa marehemu waliokuwa wamenasia kwenye gari, ghafla magari yaliwaka moto uliotokana na petroli iliyokuwa ikivuja toka kwenye gari la tenki ya mafuta. Jeshi la polisi na uokoaji lilifanikiwa kudhibiti moto huo jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji lilifanikiwa kudhibiti moto huo na kuwatoa marehemu ambao nao walikuwa wameteketea au walikuwa wamewaka kwa moto. Na kwa mara nyingine tena moto ulilipuka tena toka kwenye moja ya chumba cha tenki la mafuta na kusababisha sasa majeraha kwa askari wawili wa jeshi la zimamoto na uokoaji ambao ni Koplo Hamisi Kungwi na Koplo Elias Bwire ambao walikimbizwa hospitali ya Mloganzila kwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Majeruhi wa ajali ile walitibiwa hospitali ya Mlandizi na baadaye kuhamishiwa Tumbi kwa matibabu zaidi, lakini majeruhi waliopata michubuko midogo midogo waliendelea na safari kuelekea Mbeya. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa madereva wa mabasi yote mawili kushindwa kuchukua tahadhari kwa kuyapita magari mengine, lakini pia kushindwa kutunza umbali kati ya gari moja jingine yakiwa yanafuatana. Pamoja na hayo, uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa chanzo cha moto ni hitilafu ya injini la basi la Sauli iliyokuwa imekita chini baada ya kugonga gari lingine na kulipua petroli wakati wa uokoaji. Wito wa jeshi la polisi, tumesikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Alhaji Abubakar Kunenge amejaribu kusema mambo mengi, lakini nasi tunaendelea kusisitiza kuwataka madereva kutii sheria za usalama barabarani, lakini kuzingatia taaluma zao, na ifahamike kwamba madereva hawa wanachukua dhamana kubwa ya maisha na mali za watu. Lakini pia kuwataka wananchi kuwa na tahadhari katika majanga ya moto, na tunasisitiza angalau kwa uchache kuwa umbali wa mita 200 kunapotokea majanga ya moto.
Nilipoona vile dereva akasimama akapunguza mwendo, basi likataka ku overtake.
Baada ya upande wa overtake, kwa kuna gari nyingine inakuja, kwa likarudi likagonga gari la mafuta na basi iliyokuwa inafuata likagonga basi hilo. Wakati inafanyika jitihada za kuokoa basi lile, moto ukawaka. Kwa hiyo moto ukawaka na majeruhi mmoja ambaye ameumia sana ameokolewa, amepelekwa hospitali yetu hapa ya Tumbi, lakini kuna abiria wawili wamefariki kwa kuungua na moto. Mabasi yote mawili yameteketea kabisa, lori la mbele, lori imeteketea isipokuwa tela la nyuma, kwa sababu kwa na lori la mbele na tela lake na yenyewe limeungua, mafuta yamebaki kiasi. Tangu wakati huo tunafanya jitihada za kurekebisha hali hii, kwa sababu tumesimamisha magari hayawezi kupita mpaka tumalize kushughulikia swala la mafuta na kusafisha barabara, kwa sababu mafuta yale yanaweza kuleta athari ya mlipuko, ni mafuta ya petroli. Sasa hivi tumeamua sasa kutoa mafuta yaliyobakia katika tenki lile, tumesafisha barabara na tunahakikisha mafuta tunayotoa tunayafanyia treatment ili asiwe na madhara, tuweze kuruhusu barabara hii ianze kupitika.